Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi ametupa kibali tena, lakini kuweza kusikilizana kupitia masikio, yaani tumeunganishwa na UFR. Simulizi yetu inaitwa Moyo Umebeba Mengi, ikiwa leo ni sehemu ya nne ya simulizi. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi hapa Pasco Kapela, au niiteni Maganga Mjomba, jomba la Watanzania. Ni yule King the African King for everybody. Ndiyo. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Ikiwa kama imekugusa kwa kiasi kikubwa, ni kama ukawa unahisi kwamba haya ninayoyasimulia yanahusu katika maisha yako katika hali ya juu, basi ashukuriwe Mungu. Ashukuriwe Mungu, kwa maana imeandikwa, mtu hawezi kukua akawa mkubwa zaidi ya roho yake, bali atakuwa na kukua mkubwa usawa wa kama kiwango cha ukubwa wa nafsi yake. Kila mtu atapimiwa katika kiwango kile sawa na ukubwa wa nafsi yake, wala idadi haitapungua wala haitaongezeka, bali kila mtu atapewa katika kiwango kile sawa na roho yake. Jamani, mtu kwao, lakini ugeni sio kitu chema. Hapa duniani sisi sio nyumbani kwetu, bali sisi hapa duniani ni wapitaji tu. Maana kwamba sisi sio mwili, bali sisi ni roho. Maana kwamba sisi sio mwili, bali sisi ni roho. Hivyo nyumbani kwetu sio duniani, bali nyumbani kwetu ni nyumbani kwa Baba mbinguni. Ndio maana wewe unaishi na pumzi, ikikata umekata na wewe. Na ndio maana wale waliokufa hawaendi huko pamoja na watoto wao, hawaendi na wake zao au wame zao. Wote waliokufa wanaenda pamoja na roho zao tu, hawaendi na vitu vyao walivyovitafuta hapa duniani kwa shida na tabu. Wote waliokufa wakienda, basi huenda pamoja na roho yao. Wale wote waliokufa huwa hawaendi na miili yao, bali walienda na roho pekee. Pamoja na kwamba waliyapenda mavazi yao, pia waliipenda miili yao kwa kuivika mavazi mazuri pamoja na kujipulizia perfume. Lakini vyote hivyo haviendi, bali inaenda roho tu mbinguni kwa Baba. Na hapa chini ya ardhi unatengenezewa kaburi ambalo halina thamani yoyote. Mwisho wa siku ndivyo ilivyo. Hivyo ukitaka ufike mbinguni kwa Baba ukiwa salama, basi wewe cha kufanya ilinde sana roho yako kuliko vyote uvilindavyo, kwa maana mbinguni kwa Baba hautaenda na kingine zaidi ya roho. Hivyo usijitese wala usijihangaishe na haya maisha ya duniani, kwani haya maisha ya duniani ni mafupi sana. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha, ni sehemu ya nne. Siwema yu safarini akielekea masomoni na kumwacha Marijani mpenzi wake akiwa amembebesha maneno ya subira, eti Marijani amsubiri Siwema mpaka pale Siwema atakapomaliza shule. Na Siwema amemwahidi Marijani kwamba hato kuwa na mwanaume mwingine huko anakoenda, bali huko ameyafuata masomo na wala sio wanaume. Siwema anaelekea masomoni, na huko masomoni atakaa kwa miaka isiyopungua miaka 5, au akiendelea kufanya vizuri katika masomo yake, basi huenda akaendelea zaidi na elimu yake na ikazidi ile miaka 5 walioahidiana na mpenzi wake. Kama jinsi ilivyo siku zote, watu waliopendana na kuaminiana kwa dhati, basi utengano unapotokea, basi maumivu huwa ni makali kweli kweli. Asikwambie mtu bablai, hakuna kitu kinachouma na kuumiza maishani kama kutengeneza mapenzi alafu ukayakosa hayo mapenzi yako ya dhati. Asikuambie mtu bablai, katika hii dunia hakuna kitu kinachouma na kuumiza maishani kama kutengeneza mapenzi au kuharibika kwa mapenzi. Inauma sana. Kama siku moja ikitokea pesa imekuwa ina nguvu zaidi ya nguvu ya mapenzi, basi ujue hayo sio mapenzi, bali hayo ni mapenzi ya upuuzi tu. Tena hayo mapenzi yanaweza yakawa ni mapenzi ya watoto wa 2000. Maana hawa watoto waliozaliwa kuanzia mwaka 2000 na kuendelea mbele hawayajui kabisa mapenzi, bali wanachokijua wao ni kufanya mapenzi tu, lakini hawayajui kabisa mapenzi. Mapenzi ni zaidi ya kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. Mapenzi ni zaidi ya kumbukumbu nzuri ya maisha ya siku ya kuzaliwa. Mapenzi ni zaidi ya kumpiga mabusu mpenzi wako. Mapenzi ni zaidi ya kulala na mpenzi wako. Mapenzi ni zaidi ya pesa. Unaweza ukapewa pesa alafu ukanyima mapenzi, ukaona pesa haina thamani. Mapenzi ni zaidi ya mavazi pamoja na zawadi nzuri unazopewa na mpenzi wako. Mapenzi ni zaidi ya neno I love you. Katika hii dunia kuna mtu au watu wamefanikiwa kuyapata mapenzi na wamezikosa pesa. Wamezikosa pesa, wamekosa majumba pamoja na magari. Lakini japokuwa wamevikosa vyote hivyo, lakini kwa kuwa wamepata mapenzi, basi wanayafurahia maisha. Lakini kuna mtu katika hii dunia au kuna watu katika hii dunia wamezipata pesa, majumba pamoja na magari ya kifahari, lakini kibaya zaidi, watu hao wameyakosa mapenzi. Hawa watu walioyakosa mapenzi wanaishi maisha ya mateso sana hapa duniani. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Siwema ni kweli kabisa alifanikiwa kwenda huko masomoni, na huko masomoni alikaa zaidi ya miaka 5. Hivyo baada ya kuwa amemaliza masomo yake na kufaulu vizuri masomo yake, ikiwemo kupata vyeti vizuri, basi ilikuwa ni wakati wa yeye kuweza kurudi nyumbani. Vyeti vyake vizuri vyenye sifa nzuri ya kumfanya Siwema aweze kuajiliwa na kupewa mshahara mnono. Hivyo kwa furaha iliyoje leo kwake yeye Siwema ndani ya moyo wake, Siwema yuko njiani akirejea nyumbani kwao katika kijiji kinachoitwa Usiyempenda Kaja. Kijiji hiki cha Usiyempenda Kaja ni kijiji kilicho duni sana kimaisha na kilichojawa na umasikini wa kupindukia. Lakini ndo hivyo tena, japokuwa ni kijijini na ni kijiji duni, lakini ndo hivyo tena, huko ndiko nyumbani kwao, na siku zote nyumbani ni nyumbani, maana raha pamoja na utamu wa maisha ni kurudi nyumbani. Asikuambie mtu bablai, Nyumbani ni pazuri hata kama ni pabaya kiasi gani. Leo Siwema anarudi nyumbani. Siwema amembebea zawadi nzuri mama yake mzazi kama shukrani ya kumweka tumboni pake na kumkuza, baadaye kumzaa kwa uchungu pamoja na kumlea kwa shida bila baba. Kwa maana baba yake na Siwema alimkataaga mtoto ningali mtoto akiwa bado hajazaliwa. Yaani ninamaanisha baba yake na Siwema aliikataaga mimba. Hivyo mama wa Siwema alijikaza na kujitahidi kumzaa mwanaye Siwema. Mama yake na Siwema alimlea pamoja na kumsomesha mwanaye kwa shida sana. Hatimaye kwa jitihada za mama yake leo Siwema amehitimu masomo yake ya chuo kikuu. Kwa kuwa Siwema alifahuru kwa ufahuru wa kustaajabisha dunia, basi Siwema wakati akiwa anasoma, basi huko huko katika masomo yake aliweza kupatiwa ajira huko akiwa anasoma, ajira isiyo rasmi, na kuwa akipokea mshahara. Alikuwa huko masomoni. Huko akiwa huko masomoni alifanya kazi na kujipatia pesa kama ujira na pengine kupata marupurupu. Simulizi hii ni simulizi ya maisha na ni simulizi inayoleta radha na utamu wa kipekee mwanawane. Siwema yeye alisomea masomo ya sayansi, masomo ambayo wanafunzi wetu wa kileo wengi huwa wanayakimbia kuyasomea. Wanayakimbia na kusema kwamba hayo ni masomo magumu, na hatimaye idadi kubwa ya wanafunzi hukimbilia katika masomo ya ati na kupelekea baada ya kuwa wamemaliza masomo yao wengi wao kukosa kazi na kusema kwamba ajira hakuna. Kumbe tatizo sio hakuna ajira, bali tatizo ni kile walichokisomea. Wao walisomea masomo ambayo wanafunzi wengi husema kwamba ni masomo yaliyo rahisi. Hivyo katika kila kitu chochote kilicho rahisi, basi watu wengi hukimbilia huko na kupelekea kuwa na idadi kubwa ya watu wanaofanya kazi ya aina moja. Wanafunzi wengi wanasoma somo au masomo ya aina moja, lakini kumbe huenda wangechagua kusoma masomo magumu na wangewekeza nguvu pamoja na muda wao huko katika hayo masomo ambayo magumu ya sayansi. Huenda leo mataifa yasingekuwa yakiimba kale kawimbo kanakoitwa tumesoma lakini hakuna ajira. Siku zote masomo magumu huwa wanafahuru wanafunzi walio wachache. Sasa kwa nini na wewe usichague kusoma masomo magumu huku ukimtanguliza Mungu, ili kama ikitokea Mungu amekujibu maombi yako, nawe uwe ni mmoja kati ya wale wachache waliofaulu. Kwenye maisha ni bora ukose ajira kwa kufeli kitu ambacho kinajulikana kuwa ni kitu kigumu, lakini inakuwa mbaya zaidi kama ukifaulu kitu chepesi alafu ukakosa ajira. Simulizi hii inaitwa Moyo Umebeba Mengi. Hii ni simulizi na hadithi ya maisha. Siwema pia alichagua kusoma sayansi. Hakuwahi hata siku moja kuacha kumwazia, kumwombea mema mpenzi wake Marijani. Na katika maisha yake yote yote Siwema akiwa masomoni alijitunza ubikra, yani hakuguswa na mwanaume yoyote tangu alipozaliwa. Na sio kama eti Siwema alikuwa atongozwi huko shuleni. Siwema alikuwa akitongozwa sana Na kuwaliza wanaume wengi waliomtaka, waliompenda au waliomtamani. Lakini Siwema mapenzi yake yote pamoja na mawazo yake yote yalikuwa ni kwa mpenzi wake Marijani. Siwema amebeba zawadi nzuri za mapenzi kwa ajili ya Marijani mpenzi wake. Siwema akiwa ndani ya basi anasema moyoni mwake, hii ni ndoto yangu ya muda mrefu sana. Hii ni ndoto yangu ya kwanza niliyoiota kutimiza malengo yangu. Siwema ana mengi ya kusema moyoni mwake. Siwema anasema kwamba hii ni ndoto yangu ya muda mrefu. Hii ni ndoto yangu ya kwanza niliyoiota na kuiwekea malengo makubwa pamoja na jitihada za mama yangu kunisomesha. Hatimaye tayari nimehitimu na kutimiza ndoto zangu, ndoto yangu ya kufaulu somo la sayansi na masomo yote yanayohusiana na sayansi pamoja na kupata kazi niliyoisomea. Hatimaye leo mimi sio tu Siwema, bali mimi leo ni Dr. Siwema. Na tena mimi sio dokta wa nchi moja, bali mimi ni dokta wa kimataifa, yani Special International Doctor. Ndoto yangu ya kwanza nimeitimiza tayari. Sasa ndoto ya pili ni kuolewa na Marijani. Ninakwenda kijijini kuitimiza ndoto yangu ya kuolewa na Marijani. Mimi ninampenda sana Marijani, na ninasema baada ya ndoa ya mimi na Marijani nitakuja kuishi na Marijani mjini huku, maana mimi ni daktari tayari. Kijijini na kwenda kutimiza ndoto tu ya kuolewa. Ndugu msikilizaji, kwa sasa Siwema ameshalewa pombe inayoitwa pombe mapenzi. Kasiwema kamelegezwa na pombe mapenzi. Katoto haka jamani, kanachekacheka tu peke yake ndani ya basi, huku watu wakikushangaa. Yaani Kasiwema kakiwa ndani ya basi kanajiimbia tu nyimbo kwa sauti kakiwa ndani ya basi, huku abiria wenzake wakiwa wakikashangaa jinsi kakiimba nyimbo mbalimbali za mapenzi. Kasiwema kanaimba, mapenzi hayana mwenyewe, unaweza penda kijana au mzee, shika moyo wangu baby, unavyokwenda mbio nahisi utapoa, nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wakufa na kuzikana, sijali mengi watu wasemayo, oh, oh, yaliyopita sondwele, tugange yanayokuja. Wasikudanganye kwamba eti mimi sina lolote, labda wakwambie kwamba eti mimi sina ujanja juu yako. Sina ujanja kwako penzio. Sasa baada ya masaa mengi ya safari, Siwema anafika katika kijiji chao kinachoitwa kijiji cha Usiyempenda Kaja, kijiji alichokiacha kwa zaidi ya miaka 5. Hatimaye leo anatinga na kupokelewa na mama yake kwa shangwe, ndelemo pamoja na vifijo. Siwema yu pamoja na mama yake leo ni baada ya miaka mingi ya masomo. Leo Siwema anarudi na kupokelewa na tabasamu la mama yake. Siwema anapokelewa na kufikishwa nyumbani kwa mama yake. Kikawaida siku zote mtoto huwa hakui kwa mama yake. Hivyo Siwema alikuwa akideka kwa mama yake. Mama yake na Siwema.
Siwema alimwambia mama yake kuwa hili begi lako mama, ndani yake kuna zawadi ambayo nimekuletea wewe mama yangu. Vyote vilivyomo ndani ya begi hili na begi hili kwa pamoja, vyote ni zawadi yako mama yangu.
Ah, mwanangu huyo. Asena mwana abebe jiwe. Asante mwanangu.
Mama yake na Siwema alipomzaa tu Siwema, basi alijiapiza kwamba kwenye maisha yake yote hatoishi tena na mwanaume na wala hatobeba tena ujauzito. Mama yake na Siwema alijihapiza hivyo kutokana na kile alichofanyiwa na mume wake au bwana wake wa zamani. Maana hapo mwanzo alikuwa akipendana sana na baba yake na Sinema, baba yake na Siwema katika mapenzi yao kabla mimba ya Siwema haijaingia katika tumbo la mama huyu. Lakini mama yake na Siwema alipopata tu ujauzito, basi yule mwanaume ambaye ni baba yake na Siwema aliukataa ujauzito na hatimaye kwenda mambali. Hivyo tangu hapo mama huyu alijiapiza kamwe kwenye maisha yake hatokuwa na mwanaume wala hatozaa tena. Mama yake na Siwema wakati ule aliuaga kabisa ujana na aliendelea na kazi yake ya ualimu, maana alikuwa ni mwalimu. Hivyo alijikita zaidi katika kazi yake kwa mapenzi yake yote ya kufundisha, huku akisema kwamba wanaume wote ni wabaya, kwani wanaume wote baba yao ni mmoja. Hivyo kamwe katika maisha yake hatoishi na wanaume na anawachukia sana wanaume na kusema kwamba wanaume wote ni wabaya. Hivyo mpaka sasa mama yake na Siwema hana mtoto mwingine zaidi ya huyu Siwema. Hivyo mama Siwema anampenda sana mwanaye kwa sababu hana mtoto mwingine zaidi ya Siwema. Baada ya Siwema kumpa mama yake zawadi, basi Siwema alikaribishwa na mama yake chakula mezani. Ni kweli Siwema alikwenda mezani kisha akaketi ili kuanza kula chakula. Lakini kabla hajaanza kula chakula ndipo hisia zake zikawa zimemuwaza Marijani mpenzi wake. Siwema aliamua tu kumuaga mama yake na kumwambia kwamba
Mama, nihifadhie vizuri chakula changu. Kwa sasa kuna mahara ninakwenda kumsalimia kwanza rafiki yangu. Nitakuja kula mama. Mwanangu, kwani huyo rafiki yako ni mwanaume au ni mwanamke? Ni wa kiume mama. Ni mchumba wako au? Mama, ni mapema sana wewe kujua kama huyo ni mchumba wangu au sio. Mwanangu, mimi ni mama yako, nimeyaona pia ninayajua mengi. Niambie ukweli nikusaidie. Aya mama, ninakwenda kumwona mchumba wangu. Sawa, lakini nisikilize kwa makini mwanangu. Ukienda huko hakikisha unakuja naye hapa nyumbani, uje umtambulishe kwangu, na hatimaye katika siku zinazokuja niwafungishe ndoa. Mama, unasema kweli mama yangu? Ndiyo mwanangu, kweli. Wewe nenda ukamlete. Sawa mama, ninakwenda kumleta sasa hivi. Haya, ngoja mimi nimchinjie jogoo huyo mkulima wangu.
Siwema alilichukua lile begi ambalo ndani yake alikuwa ameweka zawadi ya mpenzi wake Marijani. Siwema alitimua mbio huku akiwa amevaa begi hilo mgongoni mwake. Siwema alipofika mpaka kwenye geto la Marijani, lakini hakumkuta Marijani, bali alimkuta mlinzi ambaye anayeitwa Kufuli. Kufuli huyo akiwa mlangoni. Basi kwa kuwa mlinzi huyo Kufuli huwa haongei, basi Siwema alijiuliza mwenyewe,
Sijui atakuwa ameenda wapi huyo. Yaani huyu Kwa kuswampa huyu yuko vizuri. Hapa tu sasa nirudi nyumbani kwetu. Lakini kwanza kabla sijarudi nyumbani kwetu, kwanza niende nyumbani kwao nikamwangalie.
Basi bwana Siwema alilipitisha lile wazo la kwamba akwende nyumbani kwa akina Marijani. Siwema alilitekeleza wazo lake kwa kutembea ili kuelekea huko. Ndugu msikilizaji, wakati huu ambao Siwema anakwenda nyumbani kwa akina Marijani, ilikuwa ni majira ya saa 10 kuelekea saa 11 za jioni. Siwema alipokaribia nyumbani kwa akina Marijani, basi Siwema aliwaona watu wengi nyumbani kwa akina Marijani.
Mbona kama kuna watu wengi sana nyumbani kwa kina Marijani?
Siwema aliongea hayo maneno huku akiongeza mwendo ili awahi nyumbani huko kwa akina Marijani ili akaone kunani huko. Siwema alipoikaribia nyumba hiyo ndipo alikutana na akina mama wawili, na hao akina mama wawili walikuwa wakielekea huko huko, ila tu wao walikuwa wametokea njia nyingine, wakawa wamekutana njia panda. Ndipo Siwema aliwasalimu akina mama hao kisha akawauliza,
Shikamoni mama zangu. Marhaba binti, au jambo? Si jambo. Nilikuwa naomba kuuliza. Ah, uliza tu jamani. Hivi kwenye hiyo nyumba kuna nini? Ah, kwenye hiyo nyumba kuna ndoa. Ndoa. Ndoa ya nani mama? Kuna kijana hivi anavuta jiko. Ni kijana gani huyo ambaye anayevuta jiko? Sisi hatumfahamu jina lake, ila tumeambiwa ni kijana wa hapo hapo nyumbani. Sawa mama zangu, asanteni.
Hapo sasa Siwema akawa amebakia njia panda na asijue ni nani anayevuta jiko pale nyumbani kwa akina Marijani. Hapo sasa Siwema alianza kupiga hatua kwa haraka ili kuelekea eneo la tukio. Siwema alipofika eneo la tukio, basi hakuamini kile ambacho macho yake yamekiona. Siwema alimuona Marijani akiwa katika vazi la kanzu nzuri sana pamoja na kilemba ambacho huwa wanavaa wanaume hasa wakiwa katika ibada ya ndoa ya Kiislamu. Ile wakati ambao Siwema anafika tu hapo sasa ndo alimkuta shekhe akiwa katika hatua ya mwisho ya kufungisha ndoa. Shehe huyo alimkamata mkono Marijani na kisha akamuuliza, akamtaka aseme. Shehe huyo alisema, Marijani Msafiri awe mke wako wa ndoa na utaishi naye katika miaka yote na katika maisha yako yote, ili awe mke wako wa ndoa kabisa, na kama ikitokea kuachana basi muachane kwa wema. Niko tayari. Marijani Msafiri, ninakuozesha Mwanji binti Huseni awe mke wako wa ndoa na utaishi naye kama mke wako katika maisha yako yote. Pia utaishi naye kwa mujibu wa dini ya Kiislamu pamoja na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ikitokea kutarakiana basi mkaachane kwa wema. Niko tayari. Marijani Msafiri, nakuozesha Mwanji binti Huseni awe mke wako wa ndoa na utaishi naye kama mke wako katika maisha yako yote. Pia utaishi naye kwa mujibu wa dini yako ya Kiislamu pamoja na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kama ikitokea kutarakiana basi mkaachane kwa wema. Niko tayari. Marijani Msafiri, ninakuozesha Mwanji binti Huseni awe mke wako wa ndoa. Alimalizia kwa kusema, nimekwisha kumuoa. Vigeregere vilipigwa wakati ambao Marijani akiwa anakula kiapo hiko cha ndoa. Marijani alikuwa ameinamisha kichwa chake chini. Sasa ile tu Marijani Anamaliza kiapo cha ndoa. Hapo sasa Marijani aliinua uso wake. Marijani alivyoinua tu uso wake, basi uso kwa uso na Siwema, macho kwa macho na Siwema, mwanamke ambaye hakutarajia kama leo atakuwepo Siwema.